Na nafasi ya kufuzu katika hatua inayofuata, namna kundi lilivyo, unaiona?
Tunaiona, tusubiri, bado tuna mechi mbili, tuendelee kwa mwenendo huu, inshallah tutafuzu, tutapata mafanikio kubwa zaidi kule mbele.
Pengine umekiona kilichotokea ndani ya dakika 90. Licha ya kwamba mchezo umemalizika kwa Simba kushinda, lakini kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vieleweki kutoka kwa Berkane. Wewe kama CEO, pengine kwanza umekichukuliaje kitendo hichi kwa wageni wenu kufanya kitu kama kile uwanjani?
No, kikubwa nadhani wadau husika wanapaswa kuchunguza kujua nini kiliendelea. Sisi ambao tuliangalia match hatukuona ile replay, so hatujui kinachoendelea na nini maamuzi yatatolewa. Mwisho wa siku tuwaachie watu husika. Mimi sijui kwa sababu sijaona ile replay.
Lakini haukupendezwa nacho?
No, hatupendi matafaruku yoyote kwa uwanjani. Sisi tunataka amani, hatutaki vurugu, but kama jambo limetokea tunapaswa kuiangalia upya. Haya, asanteni sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.